Isabella Mwampamba, mhamasishaji wa utalii wa ndani, nikiwa Biharamulo. Kwa hiyo mimi pia ni mteja wa benki ya CRDB. Siku zote nimesema CRDB ni benki ambayo ni ya kizalendo, lakini pia inanisaidia sana mimi katika kulipa malipo yangu, hasa ninapoingia katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu nilikuwa ninaelekea Burigi Chato. Sasa nikasema nije benki yangu pendwa, sisi ni familia, pale ulipo tupo na tupo ulipo. Mbele yangu hapa yuko meneja wa benki ya CRDB Biharamulo. Naomba ujitambulishe, lakini pia utoe hamasa kwa watu wa Biharamulo kuhusu benki ya CRDB. Karibu.
Asante sana Isabella.
Yeah.
Mi kwa majina naitwa Elikana, ni meneja wa CRDB tawi la Biharamulo.
Mhm.
Kwanza nipende nafasi hii kushukuru kwa kuendelea kuhamasisha watu mbalimbali kuendelea kuitumia benki yetu ya CRDB.
Mhm. Ndiyo, asante sana.
Kimsingi benki yetu ya CRDB inatoa huduma nyingi sana.
Ndiyo.
Tuna aina mbalimbali za akaunti ambazo zimelenga kuwagusa kila aina ya Mtanzania.
Yes. Yes.
Kwa mama tuna akaunti za Malkia ambazo specifically ni kwa ajili ya kusave tu, kwamba anaweka kwa muda miezi 12 anapata hela pamoja na riba yake.
Mm. Mm.
Hela yake inakuwepo lakini anaongezewa na riba. Lakini mtu aliweka akaunti ya Malkia vile vile anaweza kukopa mpaka 90% ya kiwango alichokiweka. Lakini tuna akaunti za fahari za watu wa maisha ya kawaida kabisa ya chini ambazo hizi akaunti hazina hata yale makato ya kila mwezi.
Yes. Wow.
Lakini tunasema, umeona nimevaa t-shirt imeandikwa banking ni sim banking, kwamba saizi maisha yamekuwa rahisi, kila kitu tunafanya kwa mtandao.
Mm. Yes. Yeah. Sure.
Kwa mfano sisi kuna shindano linaendelea, watu wanaofanya miamala mingi labda kwa kutumia sim banking, watu wanaochanja katika posi wanapata, watu kuna zawadi zinatoka kila wiki mpaka 50,000, lakini huko mwishoni nakuta tunakupatia mpaka zawadi ya gari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kwa wale wanaoendelea kutumia
Mm. Mhm.
hii huduma ya sim banking. Kwa hiyo nichukue labda nafasi hii kuwaalika wanabiharamulo wote kuja kufungua akaunti na benki yetu ya CRDB, lakini hata pale wanapofungua basi kujitahidi kujiunga na hii huduma ya sim banking, kwa maana wanaweza wakafanya miamala popote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano saa hizi unaweza ukafanya hela kwenye ATM hata kama huna kadi.
Yeah.
Utaenda utaweka ya, ndio mzigo wenyewe, ndio mzigo wenyewe,
Ndio ile program ya nini ni mzigo umeboreshwa. Jamani, kuna kitu kinaitwa mzigo umeboreshwa ndani ya CRDB.
ndio mzigo wenyewe ulioboreshwa.
Karibu meneja, ehe.
Kwa hiyo unaweza hata kama umesahau kadi unaweza ukaenda kwenye ATM ukatoa, lakini hata ndani saa hizi hatuhangaiki na makaratasi sana kujaza.
Yes. Yeah. Mhm. Mhm.
Kama una huduma ya sim banking unaingia pale unampatia tu tela zile namba, tela anaingiza kwenye system pasipo kujaza karatasi yoyote, ana print anakupa, una sign, unaondoka.
Yes. Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo tuna huduma nyingi, kuna mikopo kwa wajasiriamali, nafikiri watu wa Biharamulo wanajua, hata wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao wana leseni hawana nini, lakini wakiwa na vitambulisho vya mjasiriamali bado wanaweza wakakopesheka.
Mhm. Yeah. Yes. Yes.